Mahakama Kuu Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi leo Jumanne ya Oktoba 26, 2021 inatarajia kuendelea na kesi ya msingi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu, ambapo shahidi wa kwanza upande wa Jamhuri Ramadhani Kingai, ambaye pia ni kamanda wa polisi Kinondoni, Dar es Salaam, anatarajia kutoa ushahidi wake. Kesi hii imekuja baada ya siku chache kupita tangu jaji kiongozi Mustafa Siyani kutupilia mbali mapingamizi ya upande wa utetezi katika shauri dogo ndani ya kesi ya msingi juu ya maelekezo ya mshtakiwa wa pili Adam Kasekwa, ambapo upande wa utetezi ulitaka maelezo hayo yasipokelewe kama kielelezo cha ushahidi katika shauri hilo. Mpaka sasa tayari washtakiwa wamefikishwa mahakamani kwa ajili ya kuendelea na ushahidi mbele ya jaji mpya Joachim Tiganga ambaye ameshika shauri hilo baada ya aliyekuwa akisikiliza shauri hilo kujitoa kutokana na kuongezewa majukumu mengine ya kiuongozi. Mtazamaji, endelea kufuatilia Global TV Online ili uweze kufahamu yote ambayo yanaendelea katika Mahakama Kuu Divisheni ya Makosa. Imeandaliwa na Dennis Mtima, naitwa Ana Mbawala.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.